Ni kulinda heshima ya viongozi wetu waliopita kwenye jimbo hili la Monduli.
Magembe, Magembe, anze Magembe. CCM oye! Kwa jina mimi naitwa Loti na Barana Tarakwa, ni diwani kata ya Meserani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wetu wa wilaya ya Monduli, especially kata ya Meserani, kwa kuendelea kuniamini kuongoza kata hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi cha awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumefanyia mambo mengi sana kata ya Meserani na wilaya kwa ujumla. Tulikuwa hatuna maji, sasa tuna maji kilomita 40.5 yenye thamani ya bilioni 1.5. Tulikuwa tuna sekondari mpya, sasa hivi tuna sekondari yenye thamani ya bilioni 1.2, na tulikuwa tuna umeme, lakini sasa hivi tuna umeme vijiji vyote, na sasa hivi tunasambaza kwenye vitongoji. Tulikuwa tuna zahanati vijiji vyote, na sasa hivi tuna zahanati vijiji vyote. Kwa haya machache basi tunaomba muendelee kuamini CCM, maana ndio chama tawala na ndio chama bora kuliko zote. Kwa hiyo Oktoba tarehe 29 mwezi wa 10 tunaomba mkatuchague tena kwa kura za ndio, ili tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuenda kuhakikisha kwamba kila kijiji, kila familia wanapata umeme, kila familia wanapata maji na kadhalika. CCM oye! Oktoba.
CCM hoye! Naitwa Nelson Lowassa, ni diwani machachari sana. Niwashukuru sana watu wa Monduli, ikiwemo wananchi wangu wa Engutoto kwa kuendelea kuniamini tena kunipa nafasi hii. Niwaombe sana ndugu zangu, tukakipe Chama cha Mapinduzi kura zote, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, lakini vile vile mbunge wa Monduli kwa maana Isaac Kadogo, lakini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Niwahakikishie wana Engutoto, hamjakosea kunichagua. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi, tutakwenda kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Hussein Olekunei, diwani mteule kata ya Monduli mjini na mrithi wa viatu vya Mheshimiwa mbunge mtarajiwa wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph Copriano. CCM hoye! Kwa nafasi hii, kwa umri huu mlionipa heshima kupitia chama changu cha Mapinduzi, usiku na mchana nikiwa kijana ambaye sina usingizi bali kuwatumikia kwa nafasi mlioniamini kupitia chama changu cha Mapinduzi. Niwaombe sana itakapofika Oktoba 29 tuwe na kura tatu. Kura ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuheshimu mchango wake mkubwa aliyofanya, aliyojitolea kwa taifa hili kusimamia miradi ya maendeleo na kuhakikisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapata huduma bora zenye kustahili viwango vya standard gauge. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Oktoba 29 tunaomba kura tatu, kura ya Mheshimiwa Rais, kura ya Mheshimiwa mbunge na kura za waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM hoye!
CCM Oktoba! Oktoba! Kadogo oye! Kiroboto je?
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kusimama mbele yako na kuomba kura. Kwa majina yangu naitwa Lugulu Lomnyaki Kivuyo, natokea kata ya Moita. Najua wana Moita tuna jambo letu, tutakuja kukutana huko, tutaambizana mengi na mengi na mengi zaidi. Naomba kura zenu, tiki kwa Samia, tiki kwa Kadogo, Lugulu, tutamalizana huko kwenye kata. Asanteni sana.
CCM oye! Safi. Kwa majina naitwa Charles, nimetokea kata ya Mswakini. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia. Katika wale wana Monduli wanaomshukuru Mama Samia, na sisi wana Mswakini tunamshukuru sana. Naombeni sana wana Monduli, tukampe Mama Samia kura za kutosha, tukampe mbunge wetu kura za kutosha, na mkatujali na sisi madiwani. CCM oye! Wana Mswakini mpo? Tutakutana kule.
CCM hoye! Ni diwani mteule wa kata Loksale, lakini tunasema sisi tuna deni na Mama Samia. Samia anatudai kwa kivi kubwa sana kwa mambo mazuri aliyotufanyia. CCM hoye! Mkatutendee haki madiwani kama mlivyotutendea, mkamtendee mwenzetu Joseph Capriano Kadogo na pia kwa rais wetu mpendwa.
CCM oye! Monduli oye!
Mto wa Mbu oye! Naombeni sana sana kutoka kwenye sakafu ya moyo, nipe kura za kutosha. Miaka 5 iliyopita tumefanya kazi kubwa, nimeomba mitano mingine, sasa hivi mmenipitisha, naomba mnipe kura za kishindo. Mheshimiwa diwani wa kata ya Mto wa Mbu, Mheshimiwa mbunge mumpe kura za kutosha Kadogo na Mheshimiwa Rais. Wangapi watampa Mheshimiwa Rais kura? Wangapi watampa Kadogo kura? Wangapi watampa Hussein Musa kura? Sitawaangusha, naombeni sana kura zenu. Asante sana.
Kwa bahati nzuri mimi nimebahatika kukaa karibu na mgeni rasmi. Ameniambia mambo yafuatayo. Moja, amesema kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais. Mbili, amesema kura za kutosha kwa Mheshimiwa mbunge, na mwisho akasema kwa kijana wenu Mheshimiwa Magembe. CCM oye!
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu Monduli. Lakini sisi wananchi wa Monduli hata kama tutaombwa kura, lakini tuna kila sababu ya kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa sababu ametufanyia mengi sana ndani ya wilaya ya Monduli. Mimi naitwa Diwani Kimai, natoka kata ya Sepeko. Kwenye kata ya Sepeko kuna bwawa linaitwa Nanja limepasuka. Akaidhinisha milioni 350 usiku ili maji ile ya bwawa la Nanja lisuilike. Lakini sio hivyo tu, kuna mradi wa bilioni 20.1 ambaye ya vijiji 13 ambaye inakuja kugawanywa kule Sepeko. Kwa hiyo wananchi wote wa Monduli, nina uhakika kwamba mtamuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa sababu mna sababu. Naombeni kura zote za ndio, hasa wananchi wetu wa kata ya Sepeko, kwa sababu tunaenda kupata kituo cha kisasa kabisa, kituo cha afya. Juzi wakati naingia kwenye milioni 250 ikaingia kwenye akaunti ya kituo cha afya. Naomba wananchi wote wa kata ya Sepeko na wananchi wote wa wilaya ya Monduli tumuunge Mheshimiwa Rais mkono kwa mikono yote miwili. Tumpeni kura zote za ndio, tumpeni kura zote za ndio Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani. Asante sana mgeni rasmi.
Kwa majina naitwa John Measi Molel, ni diwani mteule kata ya Makuyuni. Ndugu wana Monduli, naombeni kura nyingi za Mama Samia. Kwa kweli hata za kwetu zipungue, lakini za Mama Samia zijae. Wote tunafahamu kazi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Amefanya kazi nzuri sana. Tumepata mabadiliko makubwa. Kuna miradi ameanzisha ambayo tunaenda kumalizia. Kama mlipotuamini kwenye kura za maoni zile, naombeni muendelee kutuamini. Hizo kazi tunaenda kumalizia. Tunachoomba kura za Mheshimiwa Rais zijae mpaka zibaki. Asante.
CCM hoye! Kwa majina anaitwa Edward Lanano Ngaya Yule Baba, diwani mteule wa kata ya Nalarami. Nawashukuru wana Nalarami, nashukuru wana Monduli. Tunaomba kura kwa mafiga matatu. Fanyeni hivi: diwani, mbunge, Mheshimiwa Rais. Mungu awabariki.
CCM oye! Samia oye! Esilale safi! Ndugu mgeni rasmi, mimi
Mpa nafasi atawasalimia ili mumjue jina lake na kipi anachogombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Karibu.
CCM oye! Monduli oye! Samia, Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe katika mkoa wetu wa Arusha, wilaya ya Monduli. Kwa majina naitwa Martha Gido Kivunge, ni mgombea, ni mbunge mteule wa viti maalumu. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba niongee mambo yafuatayo. Wananchi wenzangu wa wilaya ya Monduli, jamani, yamezungumzwa mambo mengi ambayo yamefanyika. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Monduli. Amejenga sekondari 3 mpya, amejenga Shule za msingi 5 mpya. Isitoshe bado ameenda kutujengea mabweni yapatayo 90 na mambo mengi ameyafanya katika sekta ya elimu. Ni zawadi gani ambayo tunaweza kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan zaidi ya kujitokeza tarehe 29 kwenda kumpa kura za heshima? Naomba mniahidi, wangapi watajitokeza kwenda kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za heshima? Lakini kama tunavyojua, Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi kufanya kazi peke yake, lazima afanye na wasaidizi. Niwaombe itakapofika tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kumpigia kaka yetu, ndugu yetu mchapakazi Joseph Isaac Kadogo kura za kutosha. Kadogo alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, anajua wilaya yetu vizuri. Kwa maendeleo ya Monduli, Kadogo mitano mipya. Lakini pia niwaombee madiwani wetu, jamani, tuhakikishe tunaenda kupiga kura. Tunaambiwa madiwani wetu kwenye kata 20 wamepita bila kupingwa, tusije tukabweteka. Katika kupiga kura kuna kupiga ndio na nini na hapana. Tuhakikishe tunatoka kwenda kupiga kura za ndio na tuhakikishe hakuna kata yoyote ambayo tunaipoteza. Asanteni sana. Samia, asanteni.
CCM oye!
CCM oye! Kina mama mikono juu kwanza. UWT moto moto. UWT moto moto. Kina baba hebu tuungeni mkono. UWT moto moto. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa jina naitwa Chiku Athmani Isa, lakini sio Isa ya mgeni rasmi. Hii ni Isa nyingine. Nimekuja mbele yenu kwa heshima kubwa nikiambatana na mgeni rasmi na viongozi wote kutoka mkoani, wilayani, kuja kuwaomba wanamonduli, ndugu zangu wanamonduli, wanasema sumu haionjwi. Msije tukafanya makosa tukapoteza hata kura moja kupeleka mahali pengine. Kura zetu zote za ndio tunamwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama wenzangu, mtakubaliana na mimi, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Hii imekipelekea chama chetu kupitia mkutano wetu mkuu tangu kupata uhuru imetuteulia mgombea kutoka Umoja wa Wanawake Tanzania, CCM oye! Tuweze kukipa heshima chama chetu, mkutano mkuu na Watanzania wote, lakini zaidi kumrudishia shukrani mama yetu Daktari Samia Suluhu. Tutoke tarehe 29 tukapige kura zote za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama, mnajua tangu 2020 mama mpaka sasa 2025 amepunguza vifo vya wamama wajawazito kutoka vifo 556 mpaka kufikia vifo 104 katika kila kina mama wanaojifungua. Makofi kwa Mama Samia. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kupitia uongozi wa Dr. Samia wameweza kupunguza vifo vya watoto waliokuwa wanazaliwa. Kati ya watoto 1000 walikuwa 2020 wanakufa watoto 67, sasa hivi vimepungua vimefikia watoto 43. Mama Samia safi! Na hiyo imetokana na ongezeko la huduma za afya. Tumejengewa mahospitali, tumejengewa zahanati, na mama ameahidi katika siku zake 100 tutakapompa ridhaa ya kuwa rais wa chama chetu kutoka chama chetu cha Mapinduzi, mama huyu anaenda kutupa ajira za watoa huduma kutoka wa idara ya afya wapatao 5,000. Mama Samia safi! Baada ya kusema hayo, nimwombee kura Ndugu yangu, rafiki yangu Isaac Kadogoo. Isaac anajua maisha ya mwanamonduli. Isaac Kadogoo ameyaishi maisha ya mwana Monduli. Akitoka hapa, kama tulivyomsikia mgeni rasmi, ataenda kutuwakilisha kwa sababu ameyaishi maisha yetu, anajua matatizo yetu na anajua pia kujenga hoja. Tukimaliza kumpata Mama Samia, tukampeleka na Isaac Kadogoo, madiwani wetu wote oye! Na mjue kwamba chama chetu ni chama kubwa, hakuna mtu amethubutu kuchukua fomu kata zote 20. Kwa hiyo basi, kama ambavyo mwenzangu ametoka kusema hapa, tusijibweteke tukasema tumeshinda. Tume ya Uchaguzi imekuja na sheria inayotaka tutoke tukampigie kura hata kama mgombea hana mpinzani. Kuna kura ya ndio na kura ya hapana. Basi tutoke tarehe 29 mapema asubuhi tukawapigie kura madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, kura za ndio. CCM oye! Sasa kule kwetu ninakotoka huwa tunaomba kura kwa aina fulani. Naomba mnisaidie kuipokea ombi hilo la kuwaombea mama yetu, rais wetu.